Nguzo hizo na asimamie pia haki ya nini? Ya Uislamu. Aidha yule Muislamu asimamie katika haki ya zile nguzo zake, asifanye kama jinsi inavyotakikana kuzifanya zile nguzo. Na nguzo zake zipo tatu. Ya kwanza akasema aniyatu, ni nia. Katika somu ukipoteza nia, tambua somu yako inakuwa iswihi. Katika vitu Uislamu ambavyo kwamba hautaki utani ni pamoja na nia. Kwa sababu nia ndio mfumo wa kila kitu. Ukiharibu nia, basi malengo yako yanayokuja na kwa mfanya nini yameshaharibika. Si Uislamu tu, na hii ni kanuni ya kila sehemu. Bila makusudia kile kitu, basi huwezi kukifikia kama inavyotakikana. Akasema wala budda minha, hapana budi sisi kuifahamu nia hiyo. Idh la sihhata li'amali illa biniyati. Akasema kwani hakuna kuswihi kwa amali au idha hakuna usahihi wa amali yoyote isipokuwa mtu lazima afanye ile amali kwa nia iliyokuwa thabiti. Wayajibu tabituha min al-layli fil fardhi, na inapasa ile nia kuilaza kutokea usiku fil fardhi, katika somo kama ikiwa na faradhi. Walau nadharan, walau kama ile somo itakuwa ni nadhiri au qadaan au ikiwa ni qadha au kafaratan au ni kafara. Ni hadithi kama hadithi inavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man lam yubayyit siyam min al-layli fala siyama lahu, mtu yoyote yule ambaye kwamba atakikuwa hakulaza ile nia, ile funga yake usiku, maana kwamba hakulaza nia usiku, kesho anaamkia katika funga, fala siyama lahu, basi mtu huyo sheria ya Uislamu itamhukumu kwamba huyu mtu atakuwa ana nia. Kwa kumalizia akasema shekhe, wa ama naflu, ama somu ya sunna, walau muakkadan, walau ile somu itakuwa imetiliwa mkazo katika sheria ya Uislamu, fayaswihu niyatuhu walau naharan, nia yake inaswihi walau mchana, lakini kabla zawal, kabla jua kupengeuka. Saumu ya sunna ambazo kwamba anasema zinafanywa taakid, mkazo. Unaweza kuwa umelala usiku hakukutia nia, lakini ukaamka asubuhi mpaka saa 4 saa 5 kabla zawal, kabla ule ile jua la saa 6 ukengeuka, unaweza ukatia nia kama ukiwa hujala kitu ndio ukaenda kufunga. Lakini sasa ushturtat, imeshartishwa alla yatiya ma yunafi sawmi, asilete kitu ambacho kwamba kinachokataza ile funga kabla ule wakati unakuwa na hujatia nia katika ile asubuhi kabla ya jua kugeuka. Washadha ba'dhum, lakini baadhi yao, baadhi ya wanachuoni wakaenda shadhi, yani ikatoka kauli ambayo imekhalifu kanuni au kaida ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa. Faqala, wakasema la yasihu naflu, haiswihi saumu ya sunna illa isipokuwa biniyati min al-layl, kwa nia ya usiku. Ili kauli ambayo ni shadhi haina nguvu. Rudi mwanzo, kauli yetu ni nguvu. Saumu ya sunna unataka hukunuia usiku na asubuhi kwa kabla zawali, kabla hujalakini na saumu yake basi. Fa an Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha kutoka kwake anasema kwamba dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhatu yawmin, siku moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliingia kwangu, faqala, Mtume akasema hal indakum shay'un, je, kuna nyinyi mna kitu? Fakulna, tukasema la, hapana. Yaani maana hapana, tuliona kwamba Husaini hapa mmepiga kitu chochote. Aisha akasema fakulna, tukasema la, hakuna kitu chochote. Qala, Mtume akasema fa inni idhan saimun, basi wakati huo hapa nyumbani hakuna kitu, ilikuwa ni katika ni asubuhi kwa mfano, au saa 4 saa 5. Wakati huo mnasema hamjapika kitu hapa, basi mimi nimefunga kwa sababu sijala kitu. Thumma atana yauman akhar, kisha Mtume akaja siku nyingine. Kwa kuishia hapa, kutokana na muda, Sheikh anabidi aendelee na tafsiri ya Qur'ani. Tutosheke na haya machache kwamba Uislamu unataka tufuate kanuni zake ili tuweze kufikia malengo kama inavyotakikana, na kama jinsi ambavyo kwamba wanachuoni walivyowekea utaratibu tuweze kufuata ili tuweze kufika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na salama na amani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم.